Dhalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum, haya yanatokea kama yalivyopangwa kwa sababu. Dhalika alladhi halla bihim, haya yaliyowakuta wenzenu walioishi kabla yenu, min aladhabi, katika adhabu walizoshushiwa, bisababin, ni kwa sababu anna Allaha adilun, Allah ni mwadilifu, anamlipa mtendaji kwa mujibu wa alichotenda kwa uadilifu bila ya kumdhulumu, amuonei. Yanatokezea hayo yanayotokezea yakawafika watu bisababin, kwa sababu ambayo anna Allaha adilun, hakika Allah ni mwadilifu, fi hukmihi, kwenye maamuzi yake. Akitoa hukumu anakuwa akatoa hukumu ya uadilifu, hadhulumiki yule aliyehukumiwa na Allah. La yughayyiru ni'matan an'amaha ala ahadin, Allah haibadilishi kwa kuiondoa neema aliyomneemesha nayo kiumbe wake yoyote yule. Kama kampa neema ataishi kwenye neema yake tu, kinachotakiwa ashukuru, alipe neema aliyopewa kwa shukurani. Ila isipokuwa ukiona aliyeneemeshwa kapokonywa hiyo neema ikamtoka, bisababin, inakuwa kuna sababu inayopelekea itokee kunyang'anywa mtu neema. Bisababi dhanbin irtakabahu, ni kwa sababu ya dhambi aliyoifanya huyu mtu. Na hata hiyo dhambi, wote tunaosimuliwa walifanya dhambi, lakini walipendwa, walipembejewa, walipelekewa mjumbe, wakasomewa taarifa, wakaambiwa wajirekebishe. Ukijirekebisha haina tatizo eti. Hata Firauni yote aliyoyafanya huko nyuma, kama hatimaye angesalimu amri akafuta tu kauli yake, mimi sio Mungu, jamani watu wangu, Mungu wangu mimi na Mungu wenu nyinyi ndo huyo huyo mmoja. Wallahi angedumu na neema yake, ufalme wake na kila kitu, na yote aliyofanya nyuma angesamehewa. Lakini kiburi cha mtu kinampa aseme, mimi siwezi kutia ulimi puani, siwezi kuramba matapishi yangu, nitakufa na msimamo wangu mpaka dakika ya mwisho. Unaendelea tu, unaendelea tu, unaendelea mpaka tena kwa yeye mno yachosha. Basi Allah hufanya maamuzi. Hudhulumiwi kwa sababu umekosea, wala hupewi adabu kwa sababu umekosea. Unapewa adabu kwa sababu ya kuendeleza kosa na kuacha au kukataa kujirekebisha. Kuendelea kwako kufanya kosa kunaendelea dhuluma ienee, wanadhulumika ambao hukupaswa uwadhulumu, hawana sababu ya kudhulumika. Sasa Allah akitaka kuleta relief kwa wanaodhulumiwa, hufikia wakati akasema huyu dhalim basi bora aondoke. Haondoi Allah neema walionayo watu illa bisababi dhanbin irtakabahu, ila kwa sababu ya dhambi ambayo muhusika kafanya. Wa annahu la yubaddilu ni'mata binniqma, Allah habadilishi neema kwa maangamizi, habadilishi neema kwa maangamizi, anabadilisha neema kwa sababu ya tabia ambayo itakuwa badala ya kheri inazaa shari. Hata yughayiru, mpaka watu wabadilike, ma bi anfusihim, yaliyomo katika nafsi zao. Hawabadilishii Allah viumbe wake neema mpaka wabadilishe yaliyomo kwenye nafsi zao. Kwa hiyo kama uko kwenye shida, utaendelea kuogelea shida yako mpaka utakaposema nimekoma, imetosha, sifanyi tena, sirudii. Na Allah akijiridhisha mja wangu kajirekebisha, basi atakuondolea mabaya ulionayo akuletee kheri. Lakini kama kakupa kheri, wakati alipokupa labda ulikuwa uko vizuri kidogo, halafu baada ya kheri ukafanya batara, kwa sababu kheri nayo inalevya. Umeletewa mjumbe kukukumbusha, bado unaendelea kufanya jeuri tu, neema hii haitodumu, Allah atakuondolea.
kwa sababu umebadilika katika nafsi yako. Alikupa neema wakati fulani na anaweza kuienzi hiyo madam na wewe utaenzi tabia yako. Ukibadilika moyoni mwako ukawa mbaya, basi Allah anaweza akakubadilishia neema akakupa shari mahala pake. La yughayyiru ni'matan, Allah haibadilishi neema kwa kuiondoa. An'amaha ala qaumin, neema ambayo kawaneemesha nayo watu fulani, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wale watu wenyewe wawe wamebadilika kwenye yaliyomo katika nafsi zao, na Allah naye ndo huwabadilishia. Hata yubadilu ni'matallahi bilkufri wal isyani, hawaondoshei Allah neema yake waja wake popote duniani mpaka wale watu wawe wamebadilika. Yughayiru, wanabadilika, yubadilu, wanabadilisha, ni'matallahi, ile neema waliopewa na Allah wanaibadilisha, bilkufri wal isyani, kwa kumkufuru Allah na kumwasi. Wakifanya hivyo Allah na yeye huwabadilishia mahala pa neema akawaletea nakma. Katabdili kufari Quraishi ni'matallahi min alkhasabi wassaati walamni walafiya, kama Allah alivyowabadilishia Makureshi neema alizowapa. Wanaishi jangwani, eneo ambalo halioti hata mche wa mchicha, lakini Allah kawakirimu neema ya chakula, matunda yote ya musimu yanayolimwa sehemu tofauti unayakuta pale jangwani, watu wanakula vizuri, tawabeba. Wanaishi jangwani, ardhi ya mawe, haioti chochote, lakini wallahi wanaishi vizuri, wana kila aina ya chakula, wanalima wenye ardhi nzuri ya kilimo, wakawapelekea pale chakula, wanakula vizuri tu. Wasaati, wale watu hawana viwanda, hawana chochote, lakini Allah kawapa skili ya biashara. Wananunua chakule wakauza hapa, cha hapa wakauza kule, chakule wakaenda wakauza kule, wakapata utajiri, maisha yakawa mepesi. Wal amni, nchi nyingine jirani watu wanaishi kwa fujo, mara wamevamiwa, wamepigwa vita, Maka imehifadhiwa, wakabakia ni watu wenye amani kabisa, mpaka wafalme wa nchi nyingine wanawahusia raia wao, jamani, ubabe wenu tafadhalini, msije mkawadhulumu watu wa Maka, hao ni wakazi wa haramu ya Allah na walinzi wake, msije mkawafanyia dhuluma. Wanadhulumika wengine, watu wa Maka wamebaki katika amani. Wala afya, halafu watu wengine wanasafa magonjwa, wao wako vizuri tu, wana afya njema, yaani wako jangwani, wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanajenga, wanaishi pazuri, wana matumizi, hela zinaingia, halafu bado wakang'ang'ania ukafiri na wameunda majeshi kupambana na mjumbe aliyetumwa kuja kuwafikishia ustaarabu. Sasa na wao walipobadilisha yaliyomo katika nafsi zao, yale ya uaminifu, ukarimu na mambo mengine waliokuwa nayo, mambo mazuri Uislamu uliyapenda, Allah akawaneemesha. Lakini kuletewa mtume wakampinga, wakaunda majeshi wakapigana naye. Tizama ilivyoharibika ardhi yao, wamepigwa wakapigika. Ndio jawabu ya hayo yaliyotokea. Yani wamemkosea Allah sana, kawaenzi kawalinda kwa muda mrefu, wako kwenye neema, lakini walichokitenda ni kama walichotenda Firauni na watu wake na makafiri wengine walioishi kabla ya Firauni na watu wake, na Maka wakakirejea kile kile, ndio yakawafika yaliyowafika, kwa sababu Allah anasema kanuni yake habadilishi neema aliyowaneemesha nayo waja wake mpaka wanapokuwa wenyewe wamebadilika kwenye nafsi zao. Kwa hiyo hawa walibadilika kwenye nafsi zao, ndio maana Allah akabadilika na yeye akawafikishia aliyowafikishia. Walikuwa wanajisifia amani, utulivu, maisha mazuri, wepesi kabisa, lakini yote yalibadilika kwa sababu na wao walibadilika.
Mazuri waliokuwa nayo Makureshi, chakula, wepesi wa maisha, amani na utulivu, afya za viwiliwili. Walipomkera mjumbe wa Allah, Allah aliwabadilishia. Walimkeraje? Bilkufri, walikufuru dini ya haki waliokuja kuhubiriwa. Wasaddi an sabilillahi, wakajifanya wao ni vinara wa kuhakikisha hakuna mtu anasilimu hapa, Muhammad asisikilizwe, ambaye ni mjumbe wa Allah. Wameizuia dini ya Allah. Wa qitali lmuminin, kosa jingine walilofanya Makureshi, wameunda jeshi, wanapigana na watu waliomwamini Allah. Sasa hili ndo kosa la muwaue, muwanyime, muwaweke na njaa. Kwa hiyo walibadilika totally watu hawa, na Allah ndo maana akawabadilikia. Qala Suddi, mwana wa chuoni Suddi kasema, ni'matullahi ala Quraishi, neema ya Allah aliyowaneemesha nayo Makureishi, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ni huyu kijana wao Muhammad. Kabla ya kuja Muhammad walikuwa hawajafanywa chochote, pamoja na maudhi wanayoyafanya. Shirki walikuwa nayo muda mrefu, dhulma wanafanya, mauaji yalikuwepo, lakini Allah hajawafanya kitu, hakuwafanya chochote. Akasema awaletee neema hii. Kuna mahala wanakosea, lakini ni kwa sababu ya ujinga, na mtu mjinga hahukumiwi kwa sababu ya alichokifanya, kwa sababu ya ujinga wake. Dawa ya ujinga ni kupeleka elimu mahala, na Allah ndio maana akasema katika Suratu Muhammad aya ya pili, Suratul Jumua aya ya pili, huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, kapeleka kwenye mji wa watu wajinga hawana elimu, kawapelekea mjumbe wake, mtu anayetokana na wao, wanamfahamu. Kapelekwa kwa malengo, yatlu alaihim ayatihi, awasomee watu wake aya za Allah, wahai unaoteremshwa, ili watumie wahai ule kujibadilisha. Ala, kumbe hivi haitakiwi, basi tufanye inavyotakiwa. Wayuzakihim, tabia yao ilikuwa sio nzuri, ni mbaya, wajinga kweli, hawana ustaarabu. Kwa hiyo kapelekwa mtume awatakase, awafundishe ustaarabu, badala ya tabia zao mbaya wajifunze tabia nzuri, wabadilike. Kiungwana kabisa wamefanyiwa hivyo. Hapakutumika nguvu ya jeshi kwamba wanalazimishwa kwa nguvu, taratibu, na wamepelekea kiongozi muungwana, anajua kulea nafsi, anazungumza nao kwa upole, lakini pia wamemkatalia. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, kapelekwa mtaalamu awasomeshe watu wale wajinga mambo hayo mawili, alkitaba walhikma, elimu za fani zote ambazo mwanzo wake huanzia kusoma, kuandika na kuhesabu, hiyo ndio kitabu. Walhikma, walikuwa ni wanadamu lakini hawana ustaarabu wa kujiongoza kama binadamu, wakapelekewa skills za uongozi, wajiongoze vizuri. Method ya uongozi waliopelekewa wangeikubali, wao ndo wangekuwa mabwana dunia nzima hii, wangeifundisha dunia ustaarabu, lakini vyote hivyo wamevikataa. Kwa hiyo Allah kawapenda, kawapelekea neema yake. Na mwana wa chuoni huyu Suddi anasema ni'matullahi, neema ya Allah kwa Makureshi ambayo wameibadilisha wakafanya mahala pa neema ile kufru, ilikuwa ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kawaneemesha sana Makureshi kwa kuwapelekea mjumbe. Lakad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Kawaneemesha sana Allah waumini alipowapelekea mjumbe wake, mtu kama wao, anatokana na wao, awafundishe mambo yenye faida duniani na akhera. Kwa hiyo Muhammad kwa Makureshi ni neema ya Allah, kawaneemesha nayo. Fakafaru bihi wakadhabuhu, wameipokea hii neema negatively.
Kafaru bihi, wameikufuru neema hii kwa kumkataa yule mtume. Wakadhabuhu, na alichokuja nacho wamekikadhibisha, wamesema si kweli. Yeye mwenyewe wamemkanusha, si mtume wa Mungu, na hayo anayoambiwa awaambie wakayakataa, wakasema si maneno ya Mungu. Kwa hiyo walibadilisha yaliyomo ndani ya nafsi zao, wakamlazimisha Allah na yeye abadilike. Neema alizowapa akazibadilisha. Fanaqalahu Allahu ila almadina, kwa sababu neema hii waliopewa wakaikataa Makureshi Maka, Allah akaigurisha, akaiondoa neema yake Maka, akaipeleka Madina. Mwenyewe Allah kawaandaa watu wa Madina, nao walikuwa wana mizozo yao ya kiukabila, Ausi na Khazraji hauishi mwaka, wanaingia vitani, wanapigana. Wamefanya juhudi zao wenyewe wale watu wenye hikma miongoni mwao za kutaka wapatane, waishi kistaarabu, imeshindikana. Allah akatia ilhamu kwa viongozi wa makabila yale mawili, kwani huku Maka tunasikia kuna mtu ayo anayoyahubiri sisi mbona yanatufaa, yatatuondoshea maudhi tulionayo kwa kiwango kikubwa sana. Mnaonaje twende tukampe bai'a, tumpe mkono wa ahadi ya utii, awe kiongozi wetu. Kwa hiyo Mtume akapata ujumbe wa watu kutoka Madina mara mbili, ndio maarufu katika tarikhi, tunaambiwa kuna bai'atul aqaba alula wa thania. Mara mbili watu wamekuja kutoka Madina kumfuata Mtume. Hapa wanapokunyanyasa watu wako, ondoka, njoo kule kwetu, sisi tunakuhitaji mtu kama wewe, tutashirikiana na wewe kwa kheri, kwa shari, kwa amani na vita. Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kwa idhini ya Allah ambaye ndo alishalipanga hilo, akahama kwenye mji wake anaoupenda kwao alikozaliwa, akahamia Madina. Watu wa Madina wakamlinda, ndio maana wanaitwa Ansar. Kwa hiyo wameneemeshwa Maka kwa neema hii, walipoichezea Allah akawaondoshea, akaipeleka Madina. Nakalahu Allahu ila almadina, kaiondoa neema hii ya mtume wake pale Maka ambapo watu wa Maka wameikataa, akaipeleka Madina. Wa halla bilmushrikina aliqab, kitendo hicho kilipofanyika, wale washirikina wa pale Maka wakathibitikiwa na adhabu ya Allah. Vita vyote walivyopigana wao ndo wameluzi, na hatimaye Maka yenyewe ikachukuliwa ikawa chini ya uongozi wa Mtume siku ya Fathu Maka. Anawauliza, munadhania leo nitakufanyeni nini? Wakati keshashika hatamu ya Maka. Hawana la kujibu, wasema wewe ni ndugu yetu mkarimu, tena umetoka katika mifupa ya watu wetu wakarimu, tunategemea utusamehe tu. Akawaambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni na mambo yenu, mko huru, lakini mtaadabu. Sasa Maka haiko chini yenu, lazima muheshimu taratibu za dini yangu. Hicho ndicho kilichotokea. Walineemeshwa, walipendwa, walilindwa, lakini walipobadilika Allah na yeye akawabadilikia kama alivyowabadilikia hao wa zamani. Ndio hiyo kadabi ali Firaun. Wa anna Allaha samiun alim, Allah huyafanya yote haya kwa sababu anasikia maneno anayoyasema waja wake na anajua mpaka dhamira zao nyoyoni nini wanakusudia. Kwa hiyo akifanya Allah maamuzi yake hakurupuki wala hafanyi kwa jazba na kudhulumu, anafanya kitu cha uhakika anachoelimu nacho. Wa anna Allaha samiun alim, ay wa annahu subhanahu, hakika yake Allah aliyetakasika, samiun lima yaqulun, ni msikivu wa kutosha kwa yale wanayoyasema waja wake makafiri. Alimun bima yafalun, na ana ilmu ya kutosha ya kujua matendo yao wanayoyafanya. Anasikia wanayoyasema na anajua matendo yao. Ndio maana kawaamulia alivyoamulia. Akarudia tena na aya hii kusema kadabi ali firauna walladhina min qablihim, yaliyojiri kwa watu wenu wa sasa yako katika sura ile ile Ya Firauni na watu wake na walioishi kabla ya Firauni na watu wake. Hao kadhabu biayati rabbihim, makosa yao waliletewa na wao aya za Mola wao wakazikadhibisha. Watu wanaenda na general orders, kanuni na taratibu zao za kazi, sheria zao wanazosoma vyuo vikuu na mambo mengine. Likija la Mola muumba hawalitambui, lakini kazi ya binadamu mwenzao wanaipandisha daraja, inakuwa kubwa kuliko ile ya Mungu. Binadamu hao kadhabu biayati rabbihim, Tunasema kada bi ali firauna walladhina min qablihim kadhabu biayati rabbihim. Kararahu, statement hii Allah ameirudia tena, ameikariri, liziyadati tashni'i wa tawbikh ala ijramihim. Ikrari hii, takriri hii ni kutuzidishia sisi ufahamu wa kujua ziada ya jinsi gani Allah amewaumbua viumbe wake hawa, halafu kawabeza kwamba hawakutumia akili zao vizuri, wamekuwa ni watu wasio na maana. Ala ijramihim, kwa sababu ya methodi yao ya kufanya makosa. Wanafanya makosa ambayo wanaufahamu nayo, washasimuliwa, wenzenu waliishi hivi, walifanya mambo haya, yamewagharimu. Nyinyi hebu acheni na haya mambo, mulinde hizi neema mlizo nazo. Hawakuelewa, hawakufahamu somo. Shanu haulai, kesi ya watu hawa wa sasa hawa, wa halihim, na hali yao walionayo, staili yao ya maisha, kashanin wa hali alladhina, kashanin wa hali almukadhibina as-sabiqin, kesi yao wanaokufuru sasa, dasturi yao ya maisha ni ile ile ya wakadhibishaji waliopita wa zamani. Haithu, kwa namna ambayo ghayyaru halahum, waliibadilisha hali yao. Mwanzo walikuwa vizuri, baada ya neema, neema zikawafanya wawe na batara, wakakosea. Kwa hiyo walibadilisha hali yao. Mtu akineemeshwa hufanya batara. Innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mwingine akiwa anatoka maisha ya umaskini anakuwa mtu mwema tu, mnyonge lakini mkarimu, anajua shida za watu wengine kwa sababu na yeye huwa ana shida, anajua machungu ya shida. Lakini huyu huyu ambaye katoka kwenye shida, anawajua wenye shida, akineemeshwa huyu hubadilika, ukashangaa. Akakupita na gari lake, kuna mgonjwa anataka kukata roho pale, atasimama alafu akwambia gari yangu sio ambalesi bwana, chukua shilingi 10,000 ita ambalesi. Hata ambalesi ita mwenyewe huko kijijini huko, unajua hata kuita ambalesi. Huyo batara ya mali. Mwanzo hakuwa hivi, lakini baada ya kupewa ndo hubadilika akawa hivi. Sasa akibadilika, Allah na yeye humchenjia. Kama wale watu wa bustani, si unajua mzee aliyekuwa mmiliki wa shamba alikuwa mkarimu, Allah akawa anamtilia baraka kwenye mazao yake, yanazaa mpaka miti inapogoka matawi. Lakini mwenyewe siku akivuna, anawajua masikini wa lile eneo, anawagaia chochote. Allah anazidi kumbarikia. Alipofariki huyu mkarimu, watoto waliorithi mali wasema kudadadeki, sasa hivi mwaka huu havuni mtu hapo, wenyewe hayatutoshi haya. Wakati mko na baba yenu vinakutosheni, sasa hivi mmerithi nyinyi, baba hayupo, mnasema wenyewe haviwatoshi, hapati maskini yoyote. Watoto wamebadilika, Allah naye kawabadilishia. Ashabul janna kwenye suratu Al-Qalam. Tena hawa Walikuwa na neema, Allah akawalindia kwa muda mrefu neema yao, lakini walipobadilika kwenye nafsi zao, Allah na yeye akawabadilikia. Ghayyaru halahum, walibadilisha hali yao. Faghayyara Allahu ni'matahu alaihim, na Allah naye akabadilisha neema yake aliyowaneemesha nayo. Kama mnachojivunia ndo hichi, nachukua mwenyewe, kaeni na shida zenu tuone. Walikuwa na neema, neema ikawafanya wabadilike kwenye nafsi zao, wakafanya sivyo. Wamepelekewa mjumbe vyema, wamenasihiwa sana, wamekataa. Allah naye akabadilisha neema zake. Fa ahlaknahum, tuliwaangamiza, bidhunubihim, kwa sababu ya dhambi zao, kama anavyosema mwenyewe Allah, wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatukurupuki tu tukamwadhibu mtu kwa sababu kakosea, tunampelekea mjumbe amwambie hapo umekosea, panatakiwa ufanye hivi, hili achana nalo, halifai, unaharibu, ilicho sawa ufanye hivi. Hili pia la nasaha, mtu anakataa tena, akushenjia mbie, hebu kamata huyo, weka ndani, anazingua. Hebu huyu muue, sitaki nimuone, muondoshe duniani, anatupotezea wakati. Sasa ukifanya jeuri kama hii, Allah na yeye anakulipa hapa hapa jeuri yako. Fa ahlaknahum bidhunubihim, hao wanyuma mnaosimuliwa tuliwaangamiza kwa sababu ya madhambi yao, walikosea sana. Baada ya kunasihiwa hawakukubali nasaha. Ahlaknahum, tuliwaangamiza, bisababi dhunubihim, kwa sababu ya dhambi zao. Baadhum, baadhi yao hao mnaosimuliwa wa zamani, Firauni na waliokuja kabla yake. Baadhum, baadhi yao, birrajfati, tuliwaangamiza kwa tetemeko la ardhi. Wa baadhum, na baadhi yao wengine, bilkhasfi, tuliwazamisha kwenye ardhi kavu, kama Karun, ardhi kavu anazama mtu, haina tope. Wa baadhum, na baadhi yao, bilhijara, tuliwaletea mvua ya mawe. Wa baadhum, na wengineo, bilgharaqi, tuliwaangamiza kwa kuwazamisha maji. Walihadha, na kwa sababu hii, qala, ndo maana Allah akafungia aya yake hii kwa kusema wa aghraqna ala firaun, tuliwaangamiza wote waliokuja kabla yake Firauni kwa adhabu mbalimbali, lakini yeye Firauni na watu wake, alu Firauni ni ile serikali yake, administration yake, yeye na serikali yake, wakubwa wake wote wa nchi wameangamizwa kwa kuzamishwa maji. Sasa uone kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu watu. Serikali nzima ina mabingwa wabobezi, wana uzoefu wa muda mrefu, ilikuwaje wakaingia kwenye mtego kama ule? Watu wenye akili zao timamu. Ni kwa sababu Allah analolipanga hakuna wa kulipangua. Wamezama maji. Wanatusimulia watu wa taarikhi kwamba Haman, waziri mkuu wa Firauni, imetoka oda huko mitaani, imesimuliwa vizuri tu kwenye suratu Al-Qasas, tuwafuate wana wa Israeli warudishwe. Baada ya kupatikana taarifa, Musa anawatorosha wana wa Israeli, wanakimbia nchini, warejeshwe. Basi wakawafuata kijeshi, na sio wanajeshi tu, na hiyo serikali yenyewe, kila waziri mwenye dhamana aingie kwenye operation hii, kila mkurugenzi kwenye idara yake aje, ikitokezea mambo ya masuhulia yake chini ya dhamana yake awajibike huko huko. Kwa hiyo serikali nzima ilishughulika na kuhakikisha wana wa Israeli hawakimbii Misri. Wanajeshi wa vikosi vyote, mawaziri wenye dhamana, wakurugenzi wa idara tofauti walihusishwa na operesheni ile. Musa kafika kwenye maji, watu wake wanasema, Musa ushatukamatisha, inna la mudrakun. Hapa sasa ndo bahari hiyo hapo, tunaenda wapi sasa? Ushatukamatisha. Wakitizama nyuma wanakotoka, jeshi linakuja.
la wapanda farasi, wana silaha, wamejipanga vizuri. Musa akawaambia watu wake, kalla, hapana, msiwe na mawazo hayo, mie siendi kibubusa, inna ma'iya rabbi sayahdini, kama nyinyi hamumuamini Allah, mimi ninamuamini 100% na ushei Mola wangu ataniongoza tu, hapa hateketei mtu leo. Basi kweli Musa akapewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala, piga kwa hiyo fimbo yako hiyo bahari. Akapiga fimbo kwenye bahari, fanfalaka fakana kullu firqin katawdin azim, maji yakaachana achana, yakatengeneza tengeneza mikusanyiko, vichungu. Kila kichungu cha maji kimekaa kama mlima, kikaacha njia ya kwenda kwa miguu chini. Hamani alipofika pale, Musa na watu wake washaingia kwenye zile njia, wanatembea baharini kwa mguu. Chini kwenye bezi ya maji kumetengenezeka njia, maji yamejiachia hivi, yamejitenga. Haman kama waziri mkuu alimwambia Firauni, Mheshimiwa, tangu kupata akili yako hapa duniani ushawahi kuyaona maji kukaa hivi? Akasema hapana, sijapata kuona. Basi mimi ninakushauri, ili si jambo la kawaida, bora achana na Musa na watu wake, tuna mengi ya kufanya huko, turudi. Kaja juu Firauni, ndo mkuu wa nchi, kamfokea Hamani, ambia wewe moga sana wewe, wale wanapitaje, sisi tushindwe kupita? Akatoa oda, songa mbele, wapanda farasi wanamfukuza Musa na watu wake. Wanaofukuzwa wanaenda kwa miguu, wafukuzaji wana farasi, hawawafiki wale wanaowafukuza mpaka wamevuka wale kwenye eneo la maji, wao wanajiona karibu watafika tu, na wale hao wametoka. Kufika ng'ambo ya pili, Nabii Musa akataka kuipiga bahari maji yarudi, akaambiwa watrukil bahra rahwa, hiyo bahari sasa hivi iache kama ilivyo, wewe endelea tu na safari yako, haya ya nyuma hayakuhusu. Innahum jundun mughraqun, hawa maasimu wako ni jeshi linalozamishwa hapa leo, wewe achana nao kama huwajui hivi. Banu Israili wamevuka, wanaenda zao ng'ambo ya pili. Hawa wamepewa fursa wazidi kuingia kwenye eneo la maji mpaka wanaotakiwa wote washaingia kwenye eneo la maji, Allah mwenyewe ndo ayarejeshe. Angepiga Musa fimbo yake, wengine wangesevu huku nyuma, maji yangerudi, asingeingia mtu kwenye maji. Lakini kaambiwa watrukil bahra rahwa, hiyo bahari iache kama ilivyo, kama unavyoiona. Nataka hao walioko huku juu bado wanaokuja waingie tu, waingie, eneo lipo bado, nafasi ipo. Wakajiitia wote tele kwenye mtego, alafu maji yakarejeshwa kama yalivyokuwa, hakutoka mtu, wote wakaishia pale. Kwa hiyo ile Allah kalizungumza hapo kwa ufupi, wa aghraqna ala firauna. Ali Firaun ni watu wake, wasaidizi wake kwenye serikali yake. Tuliwaangamiza watu wa Firaun, wa kullun kanu dhalimin, wote hao Firauni na walioishi kabla yake yaliwafika yaliyowafika, kwa sababu wote walikuwa madhalimu. Aghraqna firauna wa qaumahu maahu, tulimzamisha maji Firauni na watu wake pamoja naye mwenyewe, wote wakazama maji. Yule aliyemtanabahisha kazama, maana kuambiwa songa mbele, hawezi kupinga amri ya mkuu. Tena ukizingatia mkuu wenyewe anajiita Mungu kwa watu wake. Kawaambia, ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa. Almalau ni waheshimiwa wakuu wa nchi. Firauni anawaambia malau wake, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sifahamu kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Kama Musa anamnadi Mungu wake, ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu mkubwa zaidi. Huyo Musa cha mtoto tu. Kwa hiyo jeuri yao ilikuwa ya kupitiliza, nasaha wamenasihiwa hawakuzisikia, jeuri wakawafanyia wale wanaowapa nasaha.
mpaka Allah akalazimika tena, hawa wamepitiliza, hawastahiki kuwepo, kawaangamiza. Wa kullun kanu zalimin, na wote hao mliosimuliwa kuwa waliangamizwa, waliangamizwa kwa sababu walikuwa madhalimu, wamekosea sana. Muda wa kutosha walipewa, nasaha walipewa, walinasihiwa kwa muda mrefu, hawakusikia nasaha. Wa kullun min alfiraqi, makundi yote mnayotajiwa, Firaun, qaumu Adi, Thamud, qaumu Nuhin na wengineo, wote hao min alfiraqi almukadhiba, katika makundi ya watu waliokadhibisha message kutoka kwa Allah, kanu zalimina li anfusihim, wote hao walikuwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zao wenyewe, bilkufri, kwa kukufuru. Wewe unaambiwa umeumbwa alafu unakataa, mimi sijaumbwa, au umekujaje hapa? Na ukiambiwa ujinasibishe, unamjua babako na mamako na unajua ulizaliwa tarehe ngapi, kabla ya hapo ulikuwa wapi, hapa ulikujaje? Unasema hakuna Mungu, sijaumbwa mie. Unatoka wapi? Kwa hiyo wote walikadhibisha, wakadhulumu nafsi zao kwa kukufuru, walmaasi, na matendo waliokuwa wanayafanya, lifestyle yao ilikuwa ni ya kumuasi Allah aliyewapa fursa ya kukaa juu ya ardhi hii, tena anawahudumia. Walimuasi Allah haithu araduha liladhabi, maamuzi walioyafanya ya kuasi na kukufuru waliziaridhia nafsi zao wenyewe kwenye adhabu. Allah mwisho wake alisema hawastahiki kubaki, kawaadhibu kwa sababu ya makosa yao wenyewe, hawakudhulumiwa. Wama dhalamahumullahu walakin kanu anfusahum yazlimun, Allah hakuwadhulumu kwa aliyowafanyia, lakini wenyewe walikuwa wamedhulumu nafsi zao. Tumalizie na hii aya moja. Allah anasema inna sharra dawabi inda Allahi. Ad-dawab ni kila kiumbe kinachotembea juu ya ardhi hapa, kila kiumbe ambacho kinatembea, yadubu ala wajhi al-ardi, kinatembea juu ya uso wa ardhi, kwa ujumla wake anaita dawab. Fa inna sharra dawabi, katika viumbe wabaya kabisa wanaotembea juu ya ardhi hii Allah, inda Allahi, anavyowahukumu Allah mbele yake, alladhina kafaru, ni watu makafiri, kama ilivyo kwenye Suratul Bayyina, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Albariya ni viumbe wanaoishi juu ya ardhi, ndo hao dawab. Fa inna sharra dawab, viumbe wabaya kabisa juu ya ardhi hii, alladhina kafaru fahum la yu'minun, ni watu wanadamu wameumbwa vyema, lakini wanamkufuru muumba wao. Kwa hiyo mtu kafiri ni mbaya kuliko simba, kuliko nyoka, kuliko nge, kuliko chochote unachokiona kibaya. Mbaya wao juu ya ardhi ni binadamu kafiri, mahusiano yake na muumba wake hayako vizuri. Huyu kaa naye mbali, kuwa makini na mtu kama huyu. Muumba mwenyewe ndo anasema hivyo maneno yake. Inna sharra dawabi inda Allahi ay sharra man yadubu ala wajhi al-ardi, kiumbe mbaya anayetembea juu ya uso wa ardhi. Fi ilmi llahi wa hukmihi, katika elimu ya Allah anavyowatambua viumbe wake na maamuzi yake aliyowahukumia. Katika viumbe wake Allah amewahukumu alladhina kafaru, viumbe wabaya zaidi juu ya ardhi yake ni watu kawaumba vyema kama binadamu, lakini wanamkufuru, hawaelewani naye, wanamkomalia kwenye anayoyataka na ilhali anawapa neema zake. Hawa ni viumbe wabaya zaidi. Fahum la yu'minun, hawa watu vyovyote wanavyoelimishwa hawaamini, hawaamini. Hawa ndio viumbe wabaya. Alladhina, hawa ni watu ambao asarru ala alkufri, ile ukafiri ndo mila yao endelevu, wanaendelea nayo katika maisha.
Mpaka mtu anakufa, anakufa kafiri. Huyo kiumbe mbaya sana. Warasikhu fihi, wamejitopeza, wametopea kwenye huo ukafiri. Fahum la yatawaqau minhum imanun lidhalik, jinsi walivyojipanga kulinda ile itikadi yao ya ukafiri, nafasi ya kupenya imani kwenye nyoyo zao inashindikana. Anakuwa kijana kafiri mpaka anakuwa mtu mzima, mpaka anazeeka kafiri, mpaka anakufa na ukafiri wake. Huyu kiumbe mbaya sana mbele ya Allah, katika ilmu ya Allah na maamuzi yake alivyowaamulia viumbe wake. Hawa kwake ndio viumbe wabaya sana. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, nazalat fi Bani Quraidha, aya hii inawahusu Mayahudi wa Banu Quraidha. Nazalat, ilishuka aya hii fi Bani Quraidha min alyahudi, kuhusiana na Mayahudi wa Bani Quraidha. Minhum, miongoni mwa hao ambao aya iliteremka kwa ajili yao, Ka'b ibn al-Ashraf wa ashabuhu. Kuna Yahudi mmoja Madina pale, kabila yake hiyo ya Bani Quraidha, anaitwa Ka'b ibn al-Ashraf wa ashabuhu, alikuwa na wenziwe wanavyosema wameisoma Taurati na wanamwamini Musa ni mtume, lakini hawaikubali Injili na hawamtambui Isa kama ni mtume wa Allah. Wameikataa Injili na mtume mwenye Injili, na wameikataa Qur'ani na wamemkataa mtume aliyepewa Qur'ani. Na kanuni ya Allah, ukimkataa mtume mmoja katika mitume ambao kwa hakika kawatuma kweli, hukumu yako kama umewakataa mitume wote. Kwa hiyo palikuwa na watu Madina wanaelewa ukweli ulivyo, lakini waliamua kuupinga kwa makusudi, kwa nguvu yao yote. Ahadahum Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipokuja Madina alitia nao saini mkataba wa makubaliano ya kiuzalendo, siwalazimishi muslimu na sijafuta sijakataa uwepo wenu katika Madina, lakini tuishi sote, Madina iwe ni yetu sote. Shida ikija ni yetu sote, raha ni yetu sote, amani ni yetu sote. Ikiingia vita, sote tuihami nchi yetu, uzalendo ukae mbele. Hizi imani siwalazimishi muwe na imani kama yangu, lakini Madina ni nchi yetu, inatuhusu sote. Kwa hiyo Mtume alitengeneza kitu kama katiba vile kwa watu wa sasa, akafungamana na wakubwa wa kabila zote zilizokuwa hapo Madina kwamba hichi tunachotaka kukifanya ni ule uwepo wetu ndani ya nchi yetu, tuwe na uzalendo na nchi yetu, tuwe na udugu ule wa kiuzalendo. Imani kila mtu na yake. Kwa hiyo walikuwa wana mkataba huu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah yuharibuhu, wao pamoja na kwamba hawakuitaka dini yake, lakini kati ya nao saini hasa mkataba wasimpige vita. Yeye yupo Madina na wao wako Madina, Madina ni yetu sote, tusipigane wenyewe kwa wenyewe, tusitengeneze mizengwe ya kudhuriana humu ndani. Mkataba huo ulikuwepo na wamesaini Mayahudi. Fanakadhu al-ahda, lakini kilikuja kipindi Mayahudi wakatengua ahadi, wakafanya chemba mikutano yao ya siri na Makureishi wa Maka ili wamhujumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao ndo waliochukua dili Banu Quraidha la kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imezungumzwa katika aya mbalimbali za Qur'ani, hata kwenye Suratul Hashr ipo. Mtume akapambana nao na wakatimua Madina, maana yeye ndo mwenye power, yeye ndo kama rais pale. Kaambia Madina, sasa tokeni, hamfai kuwepo. Kwa hiyo Allah akawasifia hawa ni watu wabaya katika viumbe walioumba wanaotembea juu ya ardhi ni wale wanadamu ambao wana maamuzi ya kukufuru. Si kama hamjinga hivyo hajui, wallahi anajua, lakini anasema mimi hili sikubaliani nalo.
Kama Ibilisi, sio kwamba Ibilisi hajui kuwa Allah ni muumba wake, anajua. Lakini mbona akapewa agizo, nimeumba kiumbe mpeni heshima, saluti tu, kakataa. Na kasema iwe liwalo, amri hii sitekelezi. Si kwamba hajui kaamrishwa na nani. Kwa katika binadamu wako wa aina hiyo, anajua kila kitu black and white, lakini mimi hichi Allah kataka hivi, mimi sitaki. Ndo kafiri huyo. Sasa huyu sio mtu mzuri. Alladhina, hawa ni watu ambao makafiri wenyewe, maana anawaainisha Allah. Hawa nawakusudia ni wale makafiri ambao ahadta minhum, una mkataba nao wa amani, wasikudhuru wala wasishirikiane na maadui zako kwa lengo la kukudhuru. Ahadta minhum, hawa watu una mkataba nao wa amani. Alladhina ahadtahum ya Muhammad, na wakusudia wale watu ambao Muhammad wewe una mkataba nao na mmesaini mkataba huo, ala alla yuayinu almushrikin, wako hapa na dini yao, huwalazimishi kusilimu, lakini watie saini mkataba kwamba wasiwasaidie washirikina. Wao wana kitabu, si washirikina, hawaabudu masanamu, na kwa 100% habari ya tauhidi wanaielewa ya kwamba Mola wa kuabudiwa ni mmoja tu. Musa ndo kaishi analisimamia hilo. Kwa hiyo si mageni anayehubiri Muhammad kwa Wayahudi, wanajua kila kitu. Kwa hiyo kati ya nao makubaliano, si wakatai kukaa hapa, ila sina ugomvi na nyinyi na nyinyi msiwe na ugomvi na mimi, na msiwasaidie maadui zangu washirikina Makureishi ambao wamenitimua huko kwetu nilikozaliwa mpaka nikaja hapa, msije mkawasaidia. Wamevunja ahadi hiyo, wakaweka vikao na wakatoa ahadi ya mali na nafsi, watawasaidia Makureishi kumuondoa Muhammad Madina. Makafiri hao. Thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin, alafu Allah anasema hawa uliokubaliana nao kwa mkataba mmesaini hii ahadi mliyokubaliana, wao wanaivunja mara kwa mara. Kila wakipata fursa wanajaribu kuitumia na wanajipa moyo, hii huenda ikawa the last straw, hii tunafaulu kumwondoa Muhammad. Washafanya majaribio mengi tu, lakini huyu analindwa na Mola wake aliyemtuma, mtamweza wapi? Viumbe wabaya katika wanaotembea juu ya ardhi ni makafiri, na ninamaanisha makafiri wenyewe wale ambao una makubaliano nao, umetia saini mkataba na wao wa amani, lakini thumma, kesha, yankuduna ahdahum fi kulli marratin, kila mara wao ndo wa kwanza kuvunja ahadi yao, wanaenda kinyume na mikataba ya kimataifa. Hawa sio watu wazuri. Yastamiruna ala naqdi marratan ba'da marra, ni jambo walilolizoea, ni jambo endelevu kwao kuvunja mkataba mara moja baada ya nyingine. Ushavunja mkataba na wewe kwa upole wako wasema basi aishe, msirudie kosa. Unaendelea kufikiria watatimiza tu mkataba, ikitokezea fursa wanarudia kosa. Wahum la yattaqun, wala hawaogopi matokeo ya hichi wanachokifanya yatakuwaje. Hawakuogopi hawa watu wewe, na hawaheshimu mkataba ambao mmesaini. Wewe unayo kopi na wao wanayo kopi ya mkataba huo, hawaheshimu wala hawaogopi nini itatokezea wakivunja mkataba muhimu kama huo. La yattaquna Allah, hawamuogopi hata Allah aliyekutuma, na wanajua nguvu yake Allah, lakini pia hawamuogopi. La yattaquna Allah fi naqdi al-ahdi, hawamuogopi Allah kuhusu kufanya kosa la kuvunja ahadi na makubaliano. Kwenye sura ya 5 aya ya 1 Allah kahimiza hilo, kahusia hilo, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqudi, enyi waumini heshimuni sana suala la mikataba. Mkikubaliana jambo na watu wenzenu, heshimuni sana mikataba. Ni kosa kubwa kukatibiana jambo alafu ukafanya ghadar ndani yake. Hawa hawaheshimu mkataba.
Wanavunja mkataba mara kwa mara. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qad ahada yahuda bani Quraidha, Mtume alikuwa ana mkataba aliotiliana nao saini na Mayahudi wa Bani Quraidha Madina, alla yuharibuhu. Kwenye mkataba huo Mayahudi wao hawapaswi kumpiga vita yeye. Yeye anakaa nao kwa nia safi, hana uadui nao, hana ugomvi nao, lakini na wao wasije wakampiga vita, hataki kupigana na wao, na hawalazimishi kusilimu, hawakutaka basi. Wengine wamekubaliana katika mkataba wao, wala yuawinu alaihi mushrikin, wala yuawanu alaihi mushrikin, wasisaidiane na washirikina. Kama washirikina wanatafuta kiki, wasiseme kuna Mayahudi kule, tuwaombe watusaidie kwa ndani ya Madina, sisi tutapiga kwa nje ya Madina. Lakini mkataba huu wanao pia wakafanya khiana. Wamefanya majaribio mengi kwa kushirikiana na maadui wa mtume washirikina ili kutaka kumdhuru. Mkataba upo, hawauheshimu. Fanakadhu al-ahda, Mayahudi hawa walitengua mkataba, walivunja makubaliano. Waanu alaihi kufara Maka, na wakawapa msaada mkubwa makafiri wa Maka bisilahi yauma Badri, silaha walizopambania, matayarisho ya vita walioyafanya Makureshi kumpiga Muhammad, walipata msaada mkubwa kutoka kwa Wayahudi ndani ya Madina ambako ndo aliko Mtume, na hawa watu wana mkataba nao. Thumma qalu, halafu wakasema nasina, Muhammad ililichukulie poa tu, take it easy, nasina, tulisahau. Mmesahau jambo kama hili, mnasema mmesahau. Nasina wa akhtana, tulisahau Muhammad, alafu tunakiri tumefanya kosa. Kwa hebu fanya yameisha, hayatojirudia tena. Yaani kiulaini tu. Ukishamwambia hivi Muhammad hana makubwa, anakuja chini, anapunguza munkar. Sisi tunatafuta time nyingine, tunatengeneza plan B na C. Watu wabaya makafiri wanavunja miadi, halafu wakiwekwa kikao kauli zao zinakuwa nyepesi nyepesi tu, wanasema nasina wa akhtana, tulisahau na kwa kweli tulichokifanya ni kosa. Faahadahum maratan ukhra, anatia nao makubaliano nao mengine, saini saini, kopi yako kopi yangu. Fanakadhu, na hiyo nyingine wanakunja vile vile, wanavunja ahadi. Nakadhu lahda, wanavunja ahadi, wanatengua mkataba. Wamalau lkufara yauma alkhandaki, chansi nyingine ya vita vya Khandaki, Mayahudi walifanya vikao vyao kwa siri, maana huwatoa watu wao wasiokuwa rasmi, hawafahamiki, lakini wao wanajua uwezo wao. Penyeni, nendeni Maka, kakaeni kikao na Makureshi, kubalianeni 1 2 3, ujumbe wetu sisi kwao wafikishieni hivi hivi hivi. Wenyewe wanaonekana wako safe pale Madina, wanakaa kwa amani tu, wanatabasamu na kila Muislamu, lakini wanajua wanachokifanya chini chini, wana plani nyingi za ujanja ujanja. Kwa hiyo vita vya Khandaki ambayo ilikuwa ni vikubwa na vibaya kuliko vilivyotangulia vya Badri na Uhud, walitoa msaada mkubwa sana Mayahudi wa hali na mali na rai na utaalamu na kila kitu. Wakakubaliana, basi sisi tunakuja na jeshi la umoja, tutayashawishi makabila yote ya Kiarabu mahasimu wa Muhammad, tutengeneze jeshi la pamoja. Jeshi la watu 20,000 limekuja kuivamia Madina. Yaani hapo angepigwa mwanamme, mwanamke, mtoto, kisingetoka kitu. Lakini Allah yupo, Ni mpangaji wa mbinu. Wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin. Pia hawakufanikiwa, lakini Mayahudi walishiriki na Mtume aliwachoka na akawaondosha katika Madina. Kwa hiyo Mtume akaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wasifu wa watu kama hawa, fa imma tafqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum, ukiwapata katika mapambano hawa, maana inawezekana wakaleta askari wao. Ikitokezea fursa mmepambana na maadui zenu washirikina, ukawakuta mamastermind, wataalamu, waongozaji wa Kiyahudi, malizana nao, iwe somo kwa wengine. Na hao watakaobaki watimue Madina, waondoke, hawana ujirani mwema na wewe, na si watu wa kuheshimu mikataba au makubaliano. Muda kwa kweli umesonga, na hii aya tukiimaliza takuja kutokezea kosa la kuchelewa. Bora tuiache, tutakuja kuanza na hii kwenye darasa ijayo inshallah. Au mnasemaje? Aya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kadabi ali Fir'aun dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan. Hayo mnayosimuliwa yametokea, yanathibitisha kwamba Allah si mwenye kubadilisha au kuondosha neema yoyote an'amaha ala qaumin, ambayo aliwaneemesha nayo watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka hao watu wawe wamebadilika yale yaliyomo kwenye nafsi zao. Hivi mnavyosimuliwa ndio uhakika wa mambo. Allah hakurupuki akawaonea watu, akawadhulumu watu, akawaadhibu bure. Anachukua hatua za kinidhamu, za kiupole kwa muda mrefu, kukuthibitishieni kwamba Allah haiondoi neema yoyote aliyowaneemesha nayo waja wake mpaka hao waja wawe wamebadilisha yaliyomo ndani ya nafsi zao. Wakianza tena Allah anamalizia mwisho. Wa anna Allaha samiun alim, na musome kwamba Allah anasikia yanayosemwa na viumbe wake na anawajua vizuri kwenye matendo yao na nia zao. Kadabi ali Firauna, haya yanayotokea leo kwa watu wa sasa ni desturi ile ile iliyotokea kwa watu wa Firauni. Walladhina min qablihim, na makafiri wengine walioishi kabla ya Firauni, kwa sababu makafiri wote mila yao ndo ile ile moja na matendo yao huwa yanafanana na hatua wanazochukuliwa zinafanana vile vile. Kwa maana Allah anazungumza lugha ya iliyonyooka. Kadabi ali Firauna, ni kama ile dasturi ya watu wa Firauni. Walladhina min qablihim, na makafiri wengine walioishi kabla ya Firauni. Wote hawa kadhabu biayati rabbihim, waliletewa aya za Mola wao wakazikadhibisha. Walizikadhibisha aya zilizotoka kwa Mola wao. Fa ahlaknahum, tukawaangamiza. Tumewaangamiza kweli, lakini bidhunubihim, kwa sababu ya makosa yao. Walikosea makosa hayastahimiliki tena, ndo sababu wakaangamizwa. Tumewaangamiza kwa adhabu mbalimbali, lakini huyu Firauni mnayetajiwa, wa aghraqna ala Firaun, tulimzamisha maji Firauni na watu wake. Aghraqna, tuliwazamisha kwenye maji, ala Firaun, watu wa Firauni. Wa kullun kanu zalimin, na wote tunaokusimulieni kuwa tuliwaangamiza, tuliwaangamiza kwa sababu wote walikuwa madhalimu, hawakuwa waungwana, ni waovu, wabaya. Kwa hiyo ubaya wao ndio uliowafikisha hapo walipofikishwa. Inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun, hakika ya viumbe wabaya katika viumbe wanaotembea juu ya ardhi ni wanadamu makafiri ambao kadiri wanavyolinganiwa hawaamini. Tunaweka hapo aya 55, 56 tutakuja kuondoka nayo kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna swali? Naam. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila kilichoumbwa kitaonja mauti. Ndio jawabu ya mkato. Lakini jawabu ya kina kama alivyouliza muulizaji kiufundi, wanakufa kama sisi? Hawafi kama sisi, kwa sababu maumbile yetu na wao tofauti. Umri wao wana umri mrefu wa kuishi kuliko sisi na kuliko majini, na majini wanaishi umri mrefu mara nyingi kuliko sisi binadamu. Kwa hiyo wanakufaje Allah anajua, lakini kufa wote watakufa. Hata huyo malakul mauti mwenyewe naye atakufa muda wake ukifika. Wallahu a'lam.
Nne kabisa kwamba
Mbona sijalifahamu? Yani alihama Maka kabla ya hiyo aya ya kuhama Maka, au alihama kwanza, au ilikuja aya kwanza ndo akahama? Masala mengine naona kama hayana mzani. Bila shaka kuna agizo hupewa, ndo mtume huwa analifanyia kazi. Kwa hiyo hushuka agizo, yeye ndo akawa analifanyia kazi. Kaagizo ahame, ndo akahama. Hakufanya kama alivyofanya Yunus, na kaonywa asije akafanya hivi, wala takun kasahibil huti idh nada wa huwa makdhum. Kwa hiyo yeye alikuwa anafuata maelekezo, alipoambiwa ahame ndo kahama. Kabla hajapewa agizo la kuhama, kabakia tu Maka akastahimili maudhi yote. Alikuwa anaendana na instructions anazopewa. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.